Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Mmoja kati ya wasanii nguli ambaye aliletwa katika ramani ya muziki na kibao chake cha Nenda Kamwambie, Nenda Kamwambie, aha, vile nampenda mi. Ya, nadhani kwa wale watu ambao kidogo umri umerudi nyuma mnakumbuka mwanamuziki Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza aliletwa na kibao hicho kwenye ramani kuu ya muziki wa Bongo Flava, tasnia ya Bongo Flava Tanzania. Mwanamuziki Diamond Platnumz aliendelea kufanya vizuri siku hadi siku, na hii leo basi msanii kutoka kwenye lebo ya WCB ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na then akaandika maandishi au akaandika ujumbe, caption ambayo ilikuwa inamuuliza Diamond kwamba hivi nyinyi ni vipi, mmelogwa? Mbona hatuoni kolabo yenu? Akawa ametags baadhi ya watu kama Sallam SK, manager WIZKID, WIZKID mwenyewe, Diamond Platnumz. Then mwisho wa siku Diamond akaja kucomment pale chini kwenye ile caption ya Rayvanny, msanii kutoka WCB, akaja akasema kwa ujumla wa maneno kwamba sio collab tu but ataleta moja kwa moja na msanii huyu katika tour ya Wasafi Festival inayofanyika nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, lakini akawa amemention eneo ambalo atamleta kwamba ni Dar es Salaam. Alikuwa ameenda kufanya show kule Dubai, alikuwepo Vanessa Mdee, alikuwepo Nandy, alikuwepo na mwenyewe Diamond Platnumz. Na katika show hiyo basi kukaibuka mambo mengi sana kama vile Nandy alivyokuwa amevaa ile chain ya WCB, na Diamond alivyo comment au alivyo post kwenye mitandao yake mingine kwamba huyu ni mama yenu na vitu kama hizo, zikaleta headlines, zikamake headlines kwenye baadhi ya vyombo vya habari, kwenye baadhi ya social media, YouTube na kila sehemu, kila mtu akalizungumzia kivyake kutokana na mtazamo wake, kwa sababu inajulikana bwana Diamond Platnumz Simba 3DD 3 huwaga haachi kitu kwa watu, kutokana na zile post na zile picha na nini, akajua huenda Simba amehamishia makao pale. Baada ya mambo mengine yote, sasa hivi hatujui wa kwetu nani, manake Hamisa naye ni design kama ametimkia Marekani, ameenda kuwa na yule mtu mwingine ambaye tunaona anampost kupitia page tofauti tofauti kama kwa Mange Kimambi, naye mwenyewe anampost. Then leo hii tunaenda kuona kwamba Diamond Platnumz anakupa updates kila siku katika page ya Wasafi FM, ya Instagram, ya kwake mwenyewe, Twitter na sehemu nyingine tofauti tofauti. Anazidi kutoa update kadri siku zinavyozidi kwenda kuhusiana na tamasha lake la Wasafi Festival 2018. Konki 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 Master, huu mchezo usiuchezee wewe kabisa. Basi kutokana na ile situation kwamba watu washafika Mtwara, watu washalivamia lile jiji la Mtwara, na watu washaanza kufanya baadhi ya mambo, kufanya audition mtaani, kuzunguka na kujaribu kutafuta maoni na vitu kama hizo. Moja kwa moja tunajua kwamba hili tamasha litabamba vibaya mno, maana kuna wasanii wengi wa hip hop wamewekwa, wale ambao walikuwa wanaonekana wanatoka jail, walikuwa wamefungiwa jail fulani, then Wasafi Festival imekuja kuwatoa kule jail na kuwapa shows. Kutakuwa kuna wasanii wengi watakuwa na perform huko. Tumeshaona mtu ambaye kama Young Killer, Star huyo, tumemwona Rava Rava na timu nzima wameshaanza kutoa clips zao ambazo zinaonyesha kwamba watakuwepo huko akina Queen Darling, na bado tunasubiria clip nyingine za wenzetu au WCB wanavyoonyesha makeke yao katika kuandaa zile short clip za Instagram kuonyesha kwamba kinaenda kuhappen kinoma noma huko katika pande za Mtwara na Nangwanda. Na kwa mujibu tu wa taarifa zilizopo, inaonekana kama uwanja wa Nangwanda hautatosha kutokana na haya mashamra shamra ambayo WCB wanaandaa kupitia CEO wao ambao ni Diamond Platnumz. So endelea kufuatilia news and update kutoka Kaskazinimix. Pia vile vile unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya Kaskazinimix ambayo inakupa updates na story mbalimbali, inakupa vichekesho na matangazo ya kila aina, habari moto moto za michezo, siasa na burudani. Endelea kutufollow katika account zetu za Twitter, Facebook na vitu vingine ama nini. Tutaendelea kukupa update kila siku ili uendelee kuwa more updated. Usisepee.